Tangu asubuhi tumekusanyika kwa ajili ya kutambulisha mradi ambao shirika la RLABS Tanzania tunakwenda kutekeleza katika jiji la Tanga. Na RLABS ni kifupi cha neno Reconstructed Living Labs ambayo makao yake makuu iko Iringa. Kwa hiyo kwa ufadhili wa Botnar Foundation tulipata fursa hii kwa ajili ya kuja kutekeleza mradi huu wa Mindset Change and Entrepreneurship katika jiji la Tanga, lakini tunafanya kazi katika mikoa mingine. Tuko Iringa, tuko Songwe, tuko Mbeya, tupo pia Dar es Salaam. Lakini specifically kwa ajili ya Tanga tutakuwepo kuanzia Januari hii mpaka Novemba tukitekeleza mradi huu chini ya ufadhili wa Botnar. Na tumelenga kufikia kata 27, na pamoja na mambo mengine tutaanza mafunzo tarehe 31, na mafunzo yetu yanahusiana na growth mindset kwa vijana wa umri wa miaka 14 mpaka 30, na hasa wale ambao tunasema wako disadvantages, wanahitaji zaidi msaada. Kwa mfano, kuna wengine wamemaliza elimu ya form 4 hawajaweza kufanya kitu chochote, hawajaweza kuanzisha biashara, hawajaweza kuendelea form 5, wengine wamefika chuo lakini wanaona giza tu. Kwa hiyo RLABS kazi yake ni kusaidia mtu aangalie ana nini, rasilimali gani anayo na anaweza akaitumieje kuweza kumfaa. Tulikuwa wakati wa workshop asubuhi tunaangalia initiative mbalimbali zikianzishwa, wanaangalia vijana hawana pesa, kwa wanaenda kuwachukulia pesa, wanawapatia pesa. Sasa baada ya kuangalia tukaona haiwasaidii sana. Badala yake tunaona msaada mkubwa ukianzia kwenye mindset kwanza, ili mtu ajijue anaweza akatumieje hata ile pesa. Lakini pia rasilimali zingine ambazo sio pesa lakini zinaweza zikamsaidia. Mwingine anaweza akawa na ardhi, mwingine anaweza akawa na watu ambao wanamzunguka, mwingine anaweza akawa na elimu fulani ambayo anayo, mwingine akawa na kipaji au passion fulani, anaweza akaitumia ile badala ya kusubiri asichonacho kama vile pesa na nini, ambavyo mara zote huwa havifiki mbali. Akipewa hata hiyo pesa hata milioni ngapi, unakuta anaitumia inaisha na hakuna uendelevu. Kwa hiyo tunachotamani kuona mwishoni mwa mradi Novemba, tuone vijana wamebadilika mindset na wanaweza kutumia rasilimali zile zile kidogo walizonazo kuweza kuwafaa. Wanufaika tunaotarajia kuwafikia ni wanufaika 1000. So out of vijana 1000, vikundi 20 vitaundwa vya kuweka na kukopa, na tutakuwa tuna mafunzo mengine ya mentorship kwa ajili ya zile ideas ambazo tulikuwa tumezipata kwenye yale mafunzo ya siku 5 za awali, kwa ajili ya kuwasaidia sasa kama mtu alikuwa na wazo la biashara, basi kuona namna gani anaunganishwa na fursa ili aweze kuendeleza ile wazo. Lakini pia tunatarajia kuwa na tamasha la vyakula, food festival, katika robo ya tatu ya mradi, ambapo tuliona kwamba Tanga kuna utajiri sana wa fursa hiyo. Tanga ilikuwa inasifika kwa mapishi, inasifika kwa kufanya vitu vizuri eneo la mapishi. Tulipofanya tafiti ndogo ndogo ilionekana watu wanasema wanawake wa Tanga ni wavivu, lakini tukasema tunaweza tukautumia hii inayosemwa kama ni uvivu kuwa kama fursa. Tusiangalie uvivu kama negative. Wanasema ni wavivu, wanakaa nyumbani wanapika tu. Tukasema huku kupika tu kusio kupika tu, kuwe wanapika vyakula ambavyo ni nutritious na wanaweza kujiletea faida wao wenyewe kupitia mapishi. Kwa hiyo tutakuwa na tamasha la mapishi na tutakuwa na exposure visits kwa ajili ya kuwatembeza vijana. Tutakuwa hapa mafunzo kujifunza zaidi watu wengine wanafanya nini.
Kwa hiyo tunataka hizo ajira kwa kweli watu wakae, watu wapate neema, basi msiwaonjeshe tu, waendelee kupata nini? Neema hii kwa kweli. Basi mimi nashukuru sana, mambo mengi sana mmefanya na mambo mengi mmepanga kufanya. Ndugu yangu Moses hapa, naona watu watapata vitu vizuri sana. Nashukuru sana.